Shivam Vinayak amekuwa moto wa kuotea mbali mwaka huu kwani ametia kimiani mataji mengi katika mbio za pikipiki yakiwemo mawili ya kitaifa na taji la Enduro la kanda Afrika Mashariki na Kati ambapo Wakenya waliolemea Waganda.
Secret imekuwa consistency. Nimeendesha championships mingi kwa hiyo season, so nimepata results mzuri kwa each race.
Hata hivyo haijakuwa rahisi kufanya hivyo kuona amekumbana na changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwa masomo ambapo yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi. Hii imemlazimu kufutilia mbali ratiba yake ya mazoezi huku akishiriki mashindano bila kujiandaa, jambo ambalo limechangia yeye kupoteza taji la Enduro 125cc lililotolewa na Sean Miller mwaka huu baada ya Shivam kulishinda mara mbili. Waendeshaji kutoka Afrika Kusini pia wamekuwa gumu kushindana nao barani, lakini Shivam anaamini Wakenya wameanza kuwakaribia.
So beating South Africa is tough, but within Africa, with our riders right now, I would say we are second to South Africa, which is a huge achievement. So next time we get an opportunity to race against the African countries, we want to show that to the continent.
Shivam analenga kutetea mataji yake yote mwakani na pia kuongeza mengine, lakini upinzani unatarajiwa kuwa mkali hasa baada ya Waganda kuimarika mwaka huu. Huku haya yakijiri, hafla ya kuwatuza waendeshaji magari na pikipiki itafanyika tarehe 14 Januari ambapo Shivam na Ian Duncan wanatarajiwa kutamba. Joel Omoto, KTN Michezo.